Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kidogo kuzungumzia maradhi ambayo maradhi haya tunaita maradhi ya nafsi au maradhi ya roho. Sisi tunaugua maradhi makuu matatu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya aqlun, akili. Al-aqlun dhiddu al-majnun. Ukisema akili ni kinyume cha mtu kuwa uenda wazimu. Mtu akipatwa na maradhi ya akili, mwili hausalimiki na roho yake haipati amani, kwa sababu ana maradhi ya akili. Maradhi ya akili yanaweza yakakusababisha ukajitupa pahala, ukapiga ngumi ukutani. Alimuradi, maradhi ya akili ni maradhi yanasababisha mwili na roho hautulizani. Hayo maradhi ya kwanza. Na haya maradhi ya akili yanatibiwa mahospitalini na madaktari, Mungu awazidishie ufahamu na awalipe. Lakini pia nasi watu wa tiba za sunna tunatibu maradhi haya, na ni yale maneno alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil. Watu wajilazimishe kumiksi asali na tangawizi, inasaidia kukomaza memory. Hata wale watu ambao ni wagumu kuhifadhi waitumie sana hiyo, inasaidia. Hayo kwa upande wa sunna tunapata fursa pia ya kuyashughulikia, lakini leo sio topic. Maradhi ya pili ni amradhu jismia, maradhi ya kiwiliwili, naye ni maarufu, ni mengi, leo ukihesabu hayana idadi. Ukimwi, UTI, sijui moyo, sijui kichocho mkojo, sijui kitu gani, yani maradhi homa, typhoid. Haya maradhi ni maradhi namba mbili. Haya maradhi nayo yakikupata mwili hausalimiki na hata ile akili haikai sawa, lakini pia na roho haina utulivu. Haya nayo ni sehemu ya maradhi, na haya maradhi leo yana tiba, alhamdulillah, tiba za kizungu na tiba za kiasili na tiba za kisuna, na hata nasi pia tunayatibisha maradhi haya. Tiba za asili ndo tiba za mwanzo, alhamdulillah, nazo zimepiga hatua siku hizi, madawa ni mengi na madawa ni mazuri. Na hayo leo hatuyazungumzii. Tunachozungumzia ni maradhi ya roho au maradhi ya nafsi. Haya ni maradhi ambayo hayaonekani waziwazi, hayaonekani kwa vipimo vya hospitalini, hayaonekani kwa darubini wala hadubini wala ultrasound. Ni maradhi ya giza. Haya maradhi kuna watu wachache tu ambao hawajaamka na wanajiona wanajua sana, wao hukataa kwamba haya maradhi hayapo. Kuna bwana mmoja alinieleza habari kwamba ilikuwa katika nchi ya Ujerumani. Katika nchi hii ya Ujerumani alikuwepo mtu mmoja, yani kulikuwa pahala wanasoma tahfidhi ya Qur'ani. Basi alikuwepo mtu apandisha majini, hawajui kama ni majini, anafungwa selo, anafungwa jela, wanajua ni mwenda azimu, wodi ya vichaa. Lakini wanasema yule ilikuwa ni majini tu. Kwa hiyo watu wachache wanaosema hakuna maradhi haya si kweli, kwa sababu baadhi ya nchi endelevu siku hizi zinaweka hospitali ambayo inatibu mambo matatu. Inatibu maradhi ya akili, inatibu maradhi ya nafsi, na inatibu maradhi ya mwili, na inatibu maradhi ya roho, kwamba haya maradhi yapo. Na haya maradhi ya roho yako maradhi ya aina nne, na nitayataja kwa haraka. Nitataja dalili zake tu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya aini, maradhi ya kijicho na hasadi. Nitaeleza alama zake. Maradhi ya pili ni maradhi ya sihiri, ya uchawi. Na maradhi ya tatu ni maradhi ya majini. Maradhi ya aini na hasad, kwa kifupi, mtu akipatwa na aini na hasad, mtu akipatwa na aini ama mtu akipatwa na hasad. Hasad na aini inasababishwa na vitu karibia 10. Nitataja viwili tu au vitatu. Ukisema aini na hasad, wanawachuoni wanasema taarifu yake shay'aini mutafarriqaini mushtarikaini, Yaani ukisema aini na hasad vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja. Kazi inayofanywa na aini pia hasadi inafanya. Lakini kwa kifupi, binadamu akikutizama, akikushangaa kwa jambo, umependeza, halafu ghafla baada ya kukushangaa hajasema kitu, ukaanza kuugua, ukaanza kuharibikiwa, hii hapa inaitwa aini. Lakini akisema hasa kwa mdomo, bwana umenenepa siku hizi, alafu ukapatwa na maradhi, hii hapa inaitwa ni hasadi. Kwa hiyo binadamu ana sumu mbili, ana sumu mbaya machoni na ana sumu mbaya mdomoni. Na haya yote si mambo ya khurafa, bali ni mambo yamethibiti ndani ya Qur'ani. Ina maana mtu akiona jambo la mtu zuri aseme masha Allahu tabarakallah, au masha Allahu la haula wala quwwata illa billahi. Akisema hivyo insha Allahu kheri, ile neema ya mtu itastirika. Mtu anaweza akatizamwa na jicho la husda mpaka uso wake ukawa una alama. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu fulani wakamuoshe mtu fulani hasadi, ametizamwa na jicho la husda. Kwa hiyo mtu pia anaweza akapatwa na hasadi kwa kutizamwa. Lakini mtu anaweza akapanda juu ya mti akadondoka kwa sababu ya kutizamwa. Kwa hiyo kile kitu ile kushangaa hilo ni jambo la hatari kabisa. Hivyo anaweza akafika mtu ndani ya nyumba yenu, ni rafiki yako, anaona mnaishi vizuri na mke wako, akiondoka tu tahamaka mnaanza kugombana. Wanawachuoni wanasema alivyokuja aliacha macho. Ina maana mtu anaweza akahusudu au akafanya kijicho bila kujua au bila kukusudia na kikampata mtu. Hiki kipindi cha nyuma tulikieleza kwa upana sana, ila shika jambo moja tu kwamba nikisema kijicho na hasadi kikimshambulia mtu kinaingia moja kati ya mambo matatu. Kinaweza kikamshambulia mtu katika nyoyo za watu, mtu akawa ana mtihani wa kuchukiwa bila sababu. B, kinaweza kikaingia katika uchumi wa mtu, mtu kila leo afadhali ya jana akawa anafirisika. C, kinaweza kikaingia katika afya ya mtu. Kikiingia katika afya ya mtu ndo mtu huharibikiwa, na kinachoharibika ni yule malaika asili, karina wako ndo anashindwa tena kufanya khidma ya riziki zako ipasavyo, ndo pale mtu mambo yanayumba. Kwa hiyo mtu akipatwa na kijicho na hasadi, tiba za Kiislamu zimeelezwa na tulishazieleza, ila leo hatuelezi. Tulishazieleza, mtu akijiopoa alhamdulillah atakaa sawa. Na hii hasadi ukipatwa, si kwamba huswali, si kwamba una madhambi, la. Wallahi hata Mtume alikuwa anaogopa kwamba ilikuwa ina uwezo wa kumpata. Hadithi ya Sa'id al-Khudri asema kana Rasulullah yata'awadh min a'yunil insi wal jinn, alikuwa akijikinga na macho ya jini na binadamu. Hata jini anaweza akakuhusudu kwa kutenda kwako ibada vizuri kabisa. Zilivyokuja muawidhataini kulukulu hizi ndo akawa anajikinga nazo. Kwa hiyo miongoni mwa kinga ni hii hapa, lakini ikishakupata lazima upate tiba. Huwezi ukawa kwamba ushapatwa na kijicho sasa ndo unatumia hizi kinga, ndo ushaingiwa tayari. Hizi itakiwa ujikinge kabla hujapatwa. Itosheke tu machoni humu mna sumu mbaya. Tena sasa husda ilivyokuwa mbaya inamuathiri mpaka mwenye nayo. Yaani mtu akiwa na, maana kuna mwingine ana macho mabaya hata jini ana nafuu. Hata akitizama kamera kama hivi tu lazima iungue. Mimi nina rafiki yangu mmoja huyo, mashallah, ana macho mabaya huyo. Siku miongoni mwa siku nikatokea na gari pahala. Hakupenda nipaki pale, ni rafiki yangu lakini anayo husda. Sheikh, mbona unaweka hapa gari wanapoweka mabosi? Msikitini nako kuna mabosi. Toa bwana. Mimi kasema da, yani jamaa yangu kama huyu ananiambia wallahi betri mpya kufika haiwaki tena, betri imekufa pale pale. Nikasema angalia mijicho hiyo. Sasa ile mtu akiwa nayo asione tu kwamba kwani nina nini? Maana kuna mtu anakuambia kabisa, yani mimi nikimtizama mtu lazima aumwe. Yani mimi nikisema kitu lazima kitokee. Siliambia anaendesha baskeli kwa nguvu, lazima adondoke, na unamkuta mtu anakula mzinga. Ni macho makali. Sasa mtu lazima ayatibishe kwa sababu ile athari haitoenda kwa wengine tu. Mtu akiwa na hasadi, wanasema wanachuoni hata yeye mwenyewe inamwathiri. Aweza akanunua TV yake nzuri, akiiwasha tu mara ikaungua ile TV, kumbe ni macho yake yanaunguza.
Kwa hiyo hasadi inamdhuru hata mwenye nayo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni shahwadha, sihir. Haya mambo ya kichawi nayo yana maradhi mfano wa hivyo. Jambo la tatu nitalitajia dalili zake kama 15 tu. Ni jambo la majini. Majini wapo. Na ili ujue una majini, dalili zake ni hizi zifuatazo: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo kuumwa na kubana kifua, ama kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, ama moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Lakini pia kina mama kukosa kalenda zao au kupata damu nyingi, pamoja na kuchukia na kupata maumivu ya tendo la ndoa. Miongoni mwa dalili mbaya, kuota ndoto za kujamiana na kuota ndoto za vitisho, kupaa hewani, kuzungukwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, ndoto mfano wa hizi. Au kuota mambo afu yanakuwa kweli na huna hata uchamungu huo. Lakini kuwa na hofu na wasiwasi, uoga, kuwa na hasira bila sababu, mara nyingine unalia peke yako. Lakini kupromosha mimba bila sababu, na miguu kuwaka moto, mgongo kuuma, kichwa kuuma chote, na kujihisi kupayuka payuka, vitu kama hivi. Kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya kabati. Hizi zote ni katika dalili za mashetani. Kinachotakiwa watu wajitahidi kudumu na udhu. Mtu kama ana uwezo wa kudumu na udhu, basi atambue al-udhu silahul mu'min. Alhamdulillah, mimi wakati nasoma kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Huzaimata. Kuna shekhe anaitwa Shekhe Kudra alikuwa akitusomeshaga pamoja na yule mwalimu wangu yule Shekhe Khathani. Tulikuwa tukisomeshwa na shekhe huyo kitabu Bulughul Maram. Basi pembeni kulikuwa kuna shekhe anaitwa Huzaima. Huyu shekhe tokea namjua, yani tokea siku ya kwanza naingia chuoni, hajawahi kukaa bila ya udhu. Umeelewa vizuri? Hajawahi kukaa bila ya udhu hata dakika. Lakini pia nilienda Rufiji, kumbe huko Rufiji kuna athari ya kina Sheikh Saleh Farsi. Wallahi nilimkuta mwanachuoni mmoja anagonga nahau, mzee huyo alitusomea Isra wal Miraj mpaka alinichanganya. Nikamwambia ulisoma nchi gani wewe? Ambia humu humu tu. Tena nimesoma kidogo tu. Alipita, sijai kusikia hala kama hizo. Alinitamanisha sana mzee yule, mashallah. Alafu ni dhul yadaini kama yule Kharbaku bin Amr, ana mikono mirefu mashallah kama yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huko nilivofika kuna shekhe nilienda naye. Huyu shekhe nilioenda naye zile siku 40 kule kundini, hajawahi kuishiwa na udhu hata siku moja. Alikuwa akizungumza mazungumzo ya bayana katika mimbar. Pale pale akahisi udhu umemtoka, akaacha mazungumzo akaenda kutawadha. Hajawahi kuishiwa na udhu hata siku moja. Basi nami nilipata ghera kutoka kwao. Nilipata ghera kutoka kwao. Tokea siku hiyo nami sijawahipo kukaa bila ya udhu mpaka leo. Udhu ukinibatilika tu na kwenda kuchukua. Hasa ukiwa unajihusisha na tiba tiba hizi za mashaitani, udhu ni jambo la umuhimu sana. Lakini utamkuta mtu mwingine anasomea majini alafu ana janaba. Hakuna experience katika hii kazi, lazima ifuate taratibu. Kwa hiyo jambo la mwanzo kuepukana na mambo ya hasadi, kuepukana na mambo ya kichawi, ni mtu kudumu ndani ya udhu. Udhu ni ibada kubwa, usikubali kukosa udhu. Udhu ni jambo muhimu sana. Hili jambo la kwanza. Na mtu ambaye hawezi kudumu na udhu, huyu ana mambo haya mawili. Mtu ambaye hawezi kudumu na udhu, imma ni mtu ambaye anakula hovyo sana, hana balance ya kula, na Muislamu hatakiwi. Au jambo la pili, hata awe ni shekhe, ana masi ya shetani. Yani yuko shekhe mmoja ni mwanawachuoni, na mtu kama ni mwanachuoni kushikwa na jini si ajabu. Mtume kashikwa mpaka na sihiri ya Labida al-Yahudiya, Mtume alirogezewa. Sasa kupitia jambo hili shekhe huyu aliniambia, shekhe, mimi yani nikichukua udhu hesabia dakika 10 ushaondoka ule udhu. Wako baadhi ya walimu, unajua shetani ni mjanja sana, anakutia kwenye wasiwasi. Wako baadhi ya walimu ni mashekhe hasa, lakini hii Suratul Fatiha yamshinda kwa sababu ya athari za mashetani. Ile takbiratul ula yenyewe inamshinda.
Utaona anaingia ndani ya sala, anataka kuswali, imamu kashaita watu Allahu Akbar. Sasa ile Allahu Akbar unakuta naye anafunga sala, unasikia Allah, Allah. Sasa ile takbira ina maddul alifu, sijui usivute hiki, sijui ba ya akbar useme Allahu Akbar, sijui iwe makrunan bitakbirati sala, ikutane biniyati sala, ihtidhari alqalbi ingie. Sasa ule wasiwasi kwamba hii nitakiwa takbira ikutane na nia, alafu nivute ile shakhsia nipate daraja la ihsan kwamba namwabudu Allah kama yupo. Sasa shetani anamchezea pale pale, unamkuta Allahu akbar, bado sijaipata hisia ya Mungu, huku swala inaendelea, mwisho unamkuta hawezi kufunga takbira. Sasa, Allah, Allah. Ukisali naye pembeni unasikia kero, Allah, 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 Allah. Yale mashetani. Njoo kwa Suratul Fatiha sasa. Maana kuna bwana mmoja ni kipenzi changu, nilimwambia shekhe una mashetani, anaambia shekhe ni khushui. Ile Suratul Fatiha haisomeki. Takbira ikishaisha sisi huku tuko amin, shapigwa wala dhalin. Yeye ndio huanza bismillah. Afu anachokisoma ukisikia mwisho kabisa anasinzia, hamalizi Suratul Fatiha. Naambia una athari za mashetani, wanakuchukua kama ulivyo, na ukiwa alimu wanakuja wale wakubwa kweli kweli. Siku nyingine akapiga kelele msikitini, la ilaha illallah, tupo msikitini. Nikamwambia Sheikh, la ilaha illallah ya nini? Ambia wallahi kapita mbwa. Nikamwambia we humu msikitini apite mbwa umuone peke yako tu wewe. Baadaye akakubali kwamba ameshikwa na athari. Na mimi pia nawaogopa watu ambao ni wasomi ambao wameshikwa na masi za mashetani. Unajua ile sala yenyewe inamdhalilisha shetani, ile sala yenyewe. Sasa ogopa mtu ambaye anasali afu kaingiwa na jini, ina maana anaingiwa na ile miafaki, ile mijini mikubwa mikubwa. Kwa hiyo hata ukipiga ruki ya shekhe unasoma mpaka utakapopasuka kichwa. Tena mara nyingine, siku moja nilimsomea binti mmoja ni hafidha, ameshikwa na hawa wadudu. Yaani nasoma Qur'ani, yule jini ananiambia ustadhi, acha mimi najua kusoma vizuri kuliko wewe. Naye anaanza kusoma bismillahirrahmanirrahim, nikamwambia utatoka tu inshallah. Na akaja kutoka kwa uwezo wa Allah. Akanambia shekhe, nisamehe, mwambie na mgonjwa anisamehe. Unajua mimi ni mtoto mdogo ndo maana. Nikamwambia wewe mtoto mdogo una miaka mingapi? Ambia 2000 tu. Ambia yeye ndo mtoto mdogo. Sasa ikhwa, jambo la mwanzo kubaki na udhu ni kitu muhimu sana. Alafu kitu cha pili, kudumu na adhkar sabaha wal masaa. Lazima mtu ujikinge na dua za asubuhi na jioni kufukuza mitihani ya mashetani, lakini kujibidiisha katika ibada. Na ili usipatwe na majini, wanachuoni wanasema pia uwe unapenda kusimulia habari za mashetani. Majini hawampendi mtu anayezungumzia zungumzia habari zao. Lakini walillahi alhamdu, wanasema wanawachuoni, kama utajikinga ipasavyo kwa Allah, lakini ukapatwa tu na mtihani wa mashetani, basi iliandikwa kadari ya Allah upatwe na mtihani huu. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe kurejea kwenye ruqya ya sharia, usomewe ruqya, inshallah utapoa. Miongoni mwa watu ambao wanaendeleza taratibu za ruqya na dawa zake, nasi pia miongoni mwasi. Ukitizama katika peji zetu utaona vitu kama hivi. Na watu wengi wanauliza vipi Ramadhani tunaendelea? Naam, Ramadhani ndo penyewe. Kwa sababu Ramadhani hii kila kitu tatadhaaf, anna alhasanati tatadhaaf, kila kitu kinapata pawa. Kwa hiyo tunaamini ruqya tunaoisoma sasa ikiwa nje ya Ramadhani ya sasa hivi itakuwa ina pawa zaidi. So yule ibilisi maluuni na jeshi lake kafungwa. Kwa hiyo hata majini hawa wakorofi vizuka hivi vitasilimu kwa ulaini kwa utukufu wa Ramadhani. Si kwamba watu ndani ya Ramadhani hawapandishi, ni leo tu kabla sijaenda Ijumaa. Alikuja jana mama hapa wakati wa kuftari, tukamwambia hapana, sasa hivi tukifuturu tunaenda tarawehe. Inshallah njoo kesho. Kaja asubuhi ya leo. Kidogo atucheleweshe Ijumaa. Vurugu hapa kote ilikuwa vurugu hapa. Mtu mmoja asema, ha, si majini wamefungwa. Kaambia majini hawajafungwa, sufida tishayatin. Hao majini wana kabaili, majini wanakoo 600. Wengine wanasema wanakoa 2000 na kitu. Sawa eh? Na hata ile hadithi ya Abdallah bin Jabir, namaliza, Anasema kabla ya kuumbwa Adam bi alfai ama, miaka 200 iliyopita, kanat aljinni kabla alinsani bi alfai ama fasafaku dima fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika fataraduhum min jazail albihar. Kabla ya kuumbwa sisi miaka 2000 hapa walikuwa kiishi majini zokoo 2000 na kitu. Wakaanzisha vita wenyewe, wakorofi wanapigana sana majini. Mungu akachukizwa na tabia ile, hapo akatuma kundi la malaika wakafukuzia fuo za bahari, waache hapa wakakae kule. Sasa katika kutimuliwa kule, basi wakakutana na jini mmoja ismuhu Azazil. Huyu alikuwa anaitwa Azazil na alikuwa mcha Mungu hakuna mfano, hajashiriki ile fujo. Wakampenda, wakasema sasa wewe hatuwezi kukuacha, unaweza ukapata uasi na majini wengine, wewe tunarudi na wewe mpaka kwa Allah. Basi akasujudu kuwaonesha ile advertisement malaika ardhi nzima, wakamwita Aba Sajda. Akaenda mbingu ya kwanza akaonesha uchaji mkubwa, akaitwa Abidi. Akaenda mbingu ya tatu akaona neema mbali mbali, akawa na zuhudi, wakamwita Zahidi. Basi hivyo hivyo anaitwa majina majina mpaka alivyofika huko alamil ulwi akaitwa Azazil. Lakini baadaye akaaswi, akawa ibilisi, akawa shetani, mpaka akafukuzwa katika rehema za Mungu. Sasa huyu ndo ana kizazi chake, ana koo yake. Kwa hiyo ikija Ramadhani kama hii, kuna yule Alkhannasi karina ambao kila mtu amewekewa, wale ndo wanakamatwa wote wale pamoja na huyu wanapelekwa motoni kipindi cha Ramadhani. Ama hawa majini wengine hawa watakiwa nao watende ibada waende peponi. Ndo ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Kwa hiyo yule ibilisi pia naye ni jini sawa, lakini ni kabila nyingine, na hawa ambao watakiwa kufanya ibada nao ni kabila nyingine, lakini wote ni majini sawa. Kwa hiyo majini bado wapo, si hata binadamu wapo ambao tuko Ramadhani lakini wakorofi wakorofi si wapo? Basi vile vile inakuwa hivyo inshallah. Anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini majini kama majini hawajafungiwa tunao, na mara nyingine kweli wanasumbua, hawana haya ya Ramadhani, lakini tukiwakumbusha wanakaa sawa. Nimeshawahi kukutana na jini anapandisha, ambia shekhe nisamehewe, ni ibilisi tu akaniguri. Uibilisi umeniingia. Mara nyingine anakuwa mwema. Inshallah namba zetu zinapita, na popote ulipo inshallah utaipata huduma yetu, hata kama ni kisomo online au kukutumia dawa za mashetani. Kwa hiyo leo nimekaa tu kwa ajili ya kukumbusha kwamba na Ramadhani tunaendelea na jambo hili, na jambo hili linatusaidia sisi wenyewe to be alive, kuendelea kuishi. Na vile vile pia ni khidma kwa jamii, na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda sana. Naomba nikome hapa kwa kukutakieni Ramadhani karimu, kwa kukuambieni wajazakumullahu khaira la husni istimaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.